Wa Temperature Tatino, muda na wakati kama huu tunakutana kupitia YouTube channel yetu pendwa ya Mikono Salama Online TV, na kushukuru wewe ambayo umeendelea kusubscribe na kuendelea kukaa hapa hapa, na nakushukuru wewe ambao unapata time yako ya kushare hivi vipindi kutokea hapa kumshare kwa mtu mwingine na mwingine na mwingine. Nikushukuru pia wewe ambaye unapata nafasi ya kulike na kuambia wengine wa subscribe kupitia YouTube channel yangu ya Mikono Salama Online TV. Nikuhakikishie ujio huu mpya unakuja kwa kasi na utaendelea kwa kasi, hakuna kupoa, hakuna kuboa, yani ni kazi juu ya kazi. Mikono Salama Online TV, keep on watching. Leo niko na dansa mmoja mkubwa sana, amefanya kazi na wasanii wengi sana, wengi sana wakubwa wa Singeli, wa Bongo Flava, hivyo utamjua hapa hapa kupitia Mikono Salama Online TV. Keep on watching, stay tuned, stay updated, usitoke kwenye device yako.
Ndo naenda oh mama.
As I told you before, kama nilivyokuambia hapo awali, mbele yako ni dansa mkubwa sana kwa Tanzania na tutafahamu vingi sana kupitia maisha yake. Na kwaje?
Kama kawaida baba.
Leo tuko na nani?
Ule mko na Chogo Chuma.
Chogo Chuma. Kana wakuta Chogo Chuma?
Bwana nita Chogo Chuma hilo jina hilo bwana hilo. Kwa sababu mimi zamani bwana nilikuwa na bonge la chogo. Sema sasa hivi kidogo sema mzigo umepungua, lakini nilikuwa na bonge la chogo. Na maana nikiingia na watu wanajua kweli huyo Chogo Chuma.
Kwa ilikuwa likidondoka dili linaingia ndani.
Sema niliwekewa ngata na bibi mkubwa.
Kwa ukipiga kwenye ukuta hivi unatoboa.
Hiyo ilikuwa hatari hiyo.
Chogo Chuma. Sasa kutoka uchogo chuma mpaka kuwa dansa ilikuwaje hapa katikati?
Labda nikuelekeze. Mimi kabla ya kuwa dansa, mimi nilikuwa striker. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Nilikuwa nacheza mpira. Nilikuwa mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Lama Singano Messi. Yule mimi alikuwa mshikaji wangu sana. Sasa ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda. Nikaona kwenye mpira huku kunanichanganya. Ngoja nibadilike. Ndio nikabadilika nikaingia kwenye singeli. Na kwenye singeli alionishawishi ni Msaga Sumu.
Kwa nini kwanza hapo hapo tukae kwanza kwenye mpira? Unajua mpira ndo kitu ambacho au kipaji ambacho kila mtu amezaliwa nacho. Hata danadana ukipiga hivyo na ukawa umeenda umebatika kwenda huko klabu nyingi nyingi ukaacha. Kwa nini?
Niliacha kule bwana kule da. Kule bwana kule kulikuwa kuna watu hatari sana. Kulikuwa kuna watu hatari sana.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza fullback ya kulia namba 2. Nilikuwa nacheza namba 2, lakini kule kulikuwa kuna mtoto mmoja huyo. Huyo mshikaji alikuwa hatari sana. Yani yule alikuwa ananiweka sana nje.
Benchi.
Yani nilikuwa naomba yeye aumwe, lakini yule jamaa yeye aumwe wala nini.
La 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 la. Kwa ndo akakatisha ndoto zako zote za mpira.
Yule kanichanganya. Yani yule alikuwa kama mchezaji mmoja Brazil anaitwa Cafu. Yani yule alikuwa anapanda mwenyewe, anaenda kupiga cross mwenyewe anarudi. Sasa mimi mambo nilikuwa siwezi. Yule alikuwa hatari bwana.
Wewe ulikuwa unaweza kukata tu shwa.
Mimi nilikuwa naweza. Yaani mimi nilikuwa sio mtamu, lakini yule alikuwa hatari sana. Yaani unajua yule alikuwa ananiweka nje, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naona kabisa mshikaji huyu hana uwezo.
Sasa Msaga Sumu ulikutana naye vipi?
Yule Msaga Sumu mimi nilikutana naye Mbagala kwenye kigodoro. Hapo kwenye kigodoro mimi nilikuwa sijui kama yeye yupo.
Ndio.
Mimi nimezurura zurura, nimetoka kwenye mishe zangu, nikavamia, kuvamia nikamkuta yeye anaimba, kumkuta yeye anaimba, mimi ikabidi nianze kuua pale. Cheza sana.
Kuua sio kuua, kucheza. Nini?
Cheza sana, piga mangu mangu sana, nikachafua chafua sana. Chafua chafua pale.
Wewe ndo mwanzilisha Mangu Mangu au uliikuta?
Mangu mangu hizi mimi nimezikuta. Sasa mimi kiduku kile cha kutembea kile, na kiduku changu cha kutembea kile, cha kupiga simu kile.
Wewe ndo cha kwako mwanzilishi.
Kwa sababu kile kama una stamina kile uweze kupiga. Lazima uwe na uroto, kwa sababu mimi natembea muda mwingi sana nilikuwa na ganda. Kwa Msaga Sumu ndio ananiita ile, Chogo Chuma njoo, Chogo Chuma njoo. Kwa naweza nikatoka hapa, unaambiwa naweza nikatoka hapa. Naweza nikatoka hapa natandika, natembea nacho tu. Sina stamina kwa sababu nilikuwa na mazoezi sana.
Uroto.
Lakini mtu kama huna mazoezi huwezi kutembea nacho kile. Kwa hiyo nilikuwa napiga ile
Na kwa Tanzania nzima wewe ndo peke yako na kimudu.
kiduku mimi ndo changu kile natembea nacho. Kile ndo kuna wengine wanacheza mangu mangu, wengine nini, wengine nini, lakini mimi kwenye kiduku na mbaya sana.
Kwa kuna style ngapi za kudansi hivi? Ndio hiyo Mangu Mangu sijui kinini.
Kuna Kuna staili nyingi tu.
Ila wewe unazozifiti. Cha cha cha.
Kwa sababu mimi nacheza, mimi unajua mimi nacheza kiduku katuni. Yaani kiduku katuni.
Kinakuwaje iko?
Yani mambo ya kuna nili kujinyonga nyonga nini nini, miausho miausho yani. Yani mimi mzee wa miausho miausho.
Kwa Msaga Sumu ndo akakumanage akakuleta mjini.
Msaga Sumu ndo akanichukua akaniambia mwanangu wewe mdogo wangu una kitu.
We hela.
Wewe hela. Sasa ananiambia mimi hela mimi sielewi hela vipi? Msaga Sumu akaniambia sikiliza. Kwa sababu mimi nilikuwa kipindi hicho nilikuwa sina simu, sina nini, sina nini. Msaga Sumu akaniambia ndugu yangu, shika simu hii upatikane. Yaani wewe upatikane tu.
Bas.
Basi kweli Msaga Sumu akanigia simu.
Kiswaswadu.
Alinigia simu kubwa.
Ah, mbala.
Alinigia simu kubwa. Akaniambia nikikutaka na kwa nakupata sasa. Kweli akanipigia njoo sehemu fulani, nikawa naenda, njoo sehemu fulani, nikawa naenda, njoo sehemu fulani naenda. Nikaja nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Meja Kunta.
Mtoto atandika hapo.
Tandika Double Kibini.
Double Kibini.
Mtawala leo.
Ndio.
Kukutana na Meja Kunta tukapata show Mafia.
Zanzibar.
Mafia huku.
Mafia.
Ya huku wapi huku?
Mtwara.
Njia huku ya nanili.
Rufiji.
Njia ya Rufiji.
Ndio.
Yaani katika changamoto baba, kitu kilichonikuta Mafia huko.
Sawa, ilikuwaje kwanza wa Mafia, he?
Iko kitu sitaweza kusahau mpaka naingia kaburini. Ilibidi tulikuwa tuna show na Meja Mafia. Kwa na show Mafia tukachelewa, tukakuta ile boti imeondoka. Kwa sisi ikabidi tukodie nanili vile vifaiba vile.
Tumbwe.
Vile vifaiba vile vinanili. Basi huwezi kuamini kile kidude kile kikaja kikazima katikati. Huku uoni, huku uoni, huku uoni kwa kwenda, huku uoni. Katikati kimezima.
Ndio.
Umeona bwana, katikati kimezima. Bahati nzuri ndo kwa mbali kidogo tunamuona kuna mzee mmoja ana kile kidude kile cha hivi kile.
Cha hivi kimtumbwi sio.
Bwana sio anakihitaji ile ana kile kimtumbu, yule mzee yuko peke yake. Mimi ndo nikamwambia Meja.
Ngoma night kali.
Hiyo jioni hiyo.
Ndio.
Mimi ndo nikamwambia Meja tumuite yule mzee yule. Meja akaniambia mzee usimuite.
Mchawi.
Hivyo hivyo, unajuaje? Umejuaje?
Meja mimi si mwanangu.
Hivyo hivyo. Mimi akaniambia usimuite, lakini mimi nikafanya nini? Mimi nikalopoka.
Kafosi ndio.
Nikamuita babu. Yule mzee alikuwa, sababu yule mzee alikuwa yuko mbali sana.
Ndio.
Kumuita yule mzee, kweli akaja, kwa sababu kile kidude kile kikawa kimeisha, ni kimeisha mafuta kile kidude chetu, kwa sababu kuna kinakuwa na mafuta, kile kikawa kimeisha mafuta. Yule mzee ndo akaja. Akaja, kaja hadi pale, vipi wajukuu zangu? Safi. Tukamwamkia, tukamsalimia pale, mnaenda sehemu gani? Tukamuelekeza. Yule mzee akasikitika sana. Kaniambia mzee, mnakoenda mbali sana.
Aya.
Yule mzee ndo akanitoa mchezoni hapo.
Ala la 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 la.
Huku uoni, huku uoni. Alafu sasa kwa pale kuna ile nini, ile maji, ile maji ya kuchemka chemka wanaita ni, sio mawimbi, kuna maji.
Hivi mawimbi na nanilia chemchemu.
Kwa yule mzee ananiambia yani hapa mkipita pale maana kwa kidude hiko kinapinduliwa.
Ai.
Umeona bwana?
Nachoka mtoto wa mwandambo.
Kachanganyikiwa. Changanyikiwa yule mzee ndio sijui akatupiga mguu yule mzee yule. Akatupiga mguu, akatusogeza, akatusogeza, akatusogeza. Kutusogeza kwake yule mzee akaenda kutuacha kwenye sijui niseme kile, niseme kijiji au niseme kuna sehemu kisiwa, akaenda kutuacha kwenye kisiwa.
Siwa
Bwana mimi nakuacheni hapa. Basi unaambiwa baba pale kaa. Tukakaa, kile kidude kikawa kinaelea, ndo tukapata sapota. Kuna mtu akaja akatusaidia mafuta. Kutusaidia mafuta ndo tunaondoka. Ile kuondoka baba, huwezi kuamini, likapiga bonge la vua.
katikati ya maji.
Kati kati bonge la vua limepiga yani linapiga vua.
Yaani ushoa mkutakiwa mkaifanye.
Wanaojuta, hiyo tulikuwa tunarudi. Hiyo tulikuwa tunarudi.
Na kwenye show mlishaenda mkapiga vimangumangu.
Kwenye show tushaenda tushapiga mangu mangu. Sasa kwenye show kule tumeenda, unataka kurudi sasa, kwa sababu kule huwezi kwenda bila nanili kitambulisho.
Ndio.
Hasa mimi kitambulisho nikawa sina. Mimi nikaenda serikali za mitaa nikachukua karatasi. Kwa ile karatasi kuitia mfukoni, kule show imeisha ili nirudi. Hasa kama kesho nataka kurudi mimi leo sasa. Nikachukua nguo nikafua. Sasa kufua nikaja nikalile karatasi lenyewe nikalifua.
Ala la la.
Nilikuwa nimesahau kulitoa lile karatasi. Nikalifulia.
Kulifulia sasa baba, kilichonikuta pale sasa, safari nataka kuondoka, tukazuiliwa. Tukaambiwa hapa hamna kuondoka kwa sababu tulienda, tulikuwa kama wanne hivi. Nilikuwa mimi, alikuwa Meja, alikuwa DJ wake, DJ wetu alikuwa Venture na mtoto mmoja hivi. Wale wote wenzangu wanavyo. Sasa mimi sina. Wale wenzangu wakasemaje, bwana sisi kama safari hamna, si hatuondoki. Ikabidi tena nifuatilie sasa karatasi tena kwa kule. Umeona ndugu yangu hapo?
Naona.
Ikabidi nifuatilie karatasi, kufuatilia karatasi, kuondoka ndo tukakutana na balaa hilo. Kukutana na balaa hilo, tumeenda kutokea Mafia tumeenda kuitokea kwa nyuma. Kuitokea kwa nyuma pale tumefika sehemu moja pale pana, nishakumbuka, panaitwa Nyamisati.
Nyamisati napajua. Visugusugu kwa hivi.
Tumefika Nyamisati.
Nyamisati, yeah.
Kufika Nyamisati sasa pale tunataka kuondoka pale. Balaa likaanza pale pale. Kwanza pale balaa, Meja ananiambia, oh bwana ndugu yangu mimi inabidi mimi niwahi.
Niwahi. Mtoto mjinga sana ule.
Uwahi vipi sisi tumekuja wote, umeona kunichanganya. Oh, mimi niwahi, nyinyi mtakuja, mimi nichukue tabiki. Nikamwambia hilo swala sio kweli, hapa inabidi sisi tuondoke wote.
Tuondoke wote kwa umoja.
Kuondoka wote, tukapanda gari, kupanda gari sasa gari likawa limejaa. Ikabidi mimi sasa nilichofanya, nikamwambia nyinyi wanangu nyinyi nyingieni kwenye gari. Mimi nitajua nitakujaje. Kweli wakaingia kwenye gari. Ile gari ile nyuma ile ina kinanili na kimshikio. Alafu chini hapa kuna ngao.
Kuna kioo fulani unashikia.
Kuna kidude fulani unashikia. Kile kidude kweli mimi nikakishikilia, nikaondoka nalo.
Ndio.
Sasa baba, kutoka hapo kwenda kule barabarani kwa sababu njia ya vumbi. Baba gari ilikuwa inakimbia, mimi nilikoga, nilikoga vumbi. Nilikoga vumbi baba, nilikoga vumbi. Kufika barabarani, watu kila mtu ananishangaa mimi baba. Stamaniki.
Kama kinyago cha mpapule.
Kwa stamaniki. Kufika ndugu yangu, nikafika barabarani pale, nikaingia sehemu, nikaombaomba maji, nikanawa nawa, ndovu, nikapanda gari yangu Mbagala pale. Kufika Mbagala ndio nikaingia zangu home. Lakini bwana dad, nimekutana na changamoto nyingi sana. Changamoto nyingine ilinikuta tena, ilinikuta Morogoro. Morogoro hiyo nimeenda kwenye PA. Kwenda kwenye PA sasa fresh. Sema kule kwenye PA tulikuwa na kikeli. Kwa na kikeli sasa, tule nipige PA, nipige PA, mimi nimekaa juu ya speaker. Kukaa juu ya speaker, sasa kuna mshikaji wangu anaitwa Katuni, niko naye na navunja vunja naye.
Katuni namjua.
Akawa ananiongelesha. Sasa kuniongelesha baba, mimi ndo nageuka yule, nageuka na muangalia Katuni nyuma. Basi baba lilikuja jiti la kifua, nikakutana na jitu naambiwa hapo hapo. Nikazima.
Wajuzi kubaba beki.
Nikazima, lakini ile sehemu niloangukia ile kulikuwa kuna mchanga. Nikawa sijaumia. Kwenda kule sasa show sasa kule, kabla ya kufanya show tushafika kwenye show sasa. Show ishaisha tayari, hiyo nilikuwa nimeenda mimi na Katuni tu hiyo, tumeenda wawili tumeitwa. Show imeisha, jamaa akapata hela, yule jamaa bwana anataka show akatukimbia.
Ay, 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 ay.
Yule jamaa akatukimbia.
Ndio. Na hapo mfukoni nauli hamna.
Au sielewi, sema sasa tulikuwa tuna hela za kutunzwa.
Ndio.
Tulikuwa na hela za kutunzwa. Sasa yule jamaa mwana yule Katuni yule akatoa wazo, akasema mwanangu chogo kiwa sisi hapa tuue njaa.
Ndio.
Kabia tuue njaa bwana, tunaenda sehemu bila taarifa. Tuingilie wapi kweli we? Tukaanza kuzurura. Tukakuta sehemu hiyo kuna shughuli, kuna kigodoro. Kwenda kwenye kigodoro, kumbe kile msimu tulioenda sisi ule ulikuwa msimu wa mazao mazao. Watu yani ngoma ngoma nyingi, shughuli shughuli nyingi. Kweli pale mimi nikamfuata MC nikaomba, bwana MC, bwana sisi nataka tucheze hapa. Bahati nzuri yule MC mimi najuana naye. Basi yule MC akanigia promo kubwa. Yaani kabla sijaingia, yani promo ilikuwa kubwa nyingi sana.
Tension watu
Tisha adui watu walitishika pale. Basi nikaingia mzee, nikavua shati langu, nikatandika shati pale. Piga sana mangu mangu, cheza sana, cheza sana. Tulitunzwa, unajua tulitunzwa hela baba. Tulitunzwa hela, tulitunzwa hela nyingi. Tulitunzwa ile kwa haraka haraka ile kama 330,000.
nyingi.
Kama 330,000. Tukachukua hela zetu, tukaondoka, tukarudi da. Lakini bwana kwenye mziki bwana da.
Na ule jamaa amkumpata tena na hela zenu.
Nani? Yule jamaa tujampata tena. Sasa nikaja kukutana na Ezekiel Mbagala. Yule jamaa yule kaja kununua vifaa Akafungua duka lake la hardware, nikakutana naye tena Mbagala. Kutana naye Mbagala.
Ndio.
Nikamwambia bwana ndugu yangu, tunafanyaje? Nikujazie nze au nigia mazingira yangu?
Ndio.
Yule jamaa akaniita pembeni, nikamwambia ah, bwana pembeni sitaki, wewe mimi nikinde mazingira yangu hapa hapa. Hiyo nataka hiyo ndio nakwambia hiyo nataka tu nisijamwambia hiyo. Kwa sababu yule jamaa nilikutana naye mimi peke yangu.
Ndio.
Na mimi kipindi hiko ndo nishasongwa hapo. Nadaiwa kibunda cha kodi, tena nimekutana naye na dai la kodi. Nikamwambia yule jamaa bwana sikiliza, tunafanyaje? Jamaa anataka kuniita pembeni. Nikamwambia ah, mimi uniiti pembeni. Wewe tumalizane hapa hapa. Kwa sababu yule jamaa ile show tuliona naye ile tulimwambia yule atugie 400,000. Katuni anachukua 200, mimi 200.
Ndio.
Kweli yule jamaa yule akanigia pale pale Mbagala pale nilipokutana naye, akanigia 400.
400 nini?
Nikaona hii hapa nilipochanganyikiwa hapa.
Ah, mcheki katuni.
Ah, hii katuni hii aniache kwanza.
Anakupa nini?
Nikamwambia hii namchinja. Namchinja vibaya vibaya.
Ndio.
Kweli nikachukua mazingira yangu ile 400 kwanza nilichukua vesi kwanza kwa sababu mwenye nyumba alikuwa anisumbua, nikaenda kulipia kwanza kodi.
Ndio.
Kodi nyingine sasa nikaenda kuchukua zaga zaga za ndani. Unajua stock muhimu.
Ndio
Kwa sisi waoga maisha lazima tuweke stock ndani.
Kweli.
Kachukua vikolokolo vyangu nikaweka ndani. Nibaki kama na 200. Ile 200 nikasema katuni simpi. Ninachofanya nitamchukua katuni, naambia ndugu yangu leo nimefurahi nataka nikutoe out.
Ndio.
Lakini hela simpi. Kweli nikamchukua katuni tukaenda naye. Kamchukulia vikolokolo nini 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 hivi. Hajui lakini kama ile hela yake.
Kama ile hela yake.
Vikolokolo nikamchukulia mchele sijui unga nini vikolokolo, nikamwambia bwana chukua ndugu yangu nimetoka kukubariki. Nikachukua na 30,000 ulinzi.
Ukamkinda.
Alishukuru kweli kweli.
Ah, la, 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 la.
Hiyo sijawahi kumwambia hadi leo.
Ni kweli.
Yani kwenye muziki nakutana na changamoto kama hizo.
Na mafanikio gani umepata? Unamiliki nini? Gari, manini, manini, maisha?
Mafanikio niliyopata kwanza, yani mimi muziki umenitoa kwanza kwenye usela, lakini kukosa muziki mimi sasa hivi niko jela au nishakufa, kwa sababu wanangu wengi, washikaji zangu wengi mimi wamekufa. Mara mwingine ameenda Sauzi anakwambia hivi, mara hivi, mara unajua makundi makundi, lakini mimi namshukuru Mungu, mimi nilichofanikiwa mimi nimepata nyumba Chanika, nimepata na pikipiki zangu mbili, nimepata na duka langu la nguo.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Hivyo ndo
Hongera sana, hatua kubwa sana hiyo.
yani hapo ndo namshukuru Mungu sana ndugu yangu. Lakini hata sasa hivi kingine nashukuru Mungu na kuwa naandaa event. Naandaa event wasanii nikiwaita wanakuja wananisupport kidogo na kwa napata hela.
Ndio.
Napata.
Na ukiachana na Meja Kunta, huyo Msaga Sumu, wasanii gani wengine wanakuita ukadance kwenye nyimbo zao?
Mimi kashaniita Balaa MC, kashaniita Elisha, Msaga Sumu, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Mzee wa Bwaksi, MC Sudi Babu Loliondo, Kidene Fighter, Mudi Msanii, Mama Amina, Dakota, yani wako wengi sana hawaishi.
Mama Amina.
Balaa, Elisha, yani hawaishi.
Na kwenye malipo wanakulipa vizuri au ndo unga unga mwana?
Hamna wanaunga vizuri.
Wanakukatia kuka sijui nini.
Hamna, mimi situmii kile chochote. Wengine wanaunga vizuri, wengine kwa niaba hivyo hivyo, tunajuana wenyewe. Mtu kwangu akinikaanga na mimi kwangu namuita na mimi namkaanga hivyo hivyo, tunaishi nao hivyo.
Maana wasanii wa Singeli wa gaigai kinoma.
Hamna, sasa hivi wamenyoka. Sasa hivi hamna kitu.
Sasa hiyo wana hela.
Sasa hivi wana hela.
Kama Kidene Fighter.
Kama Kidene analipa, MC Sudi analipa, Msaga wanatoa hela fresh tu sasa hivi. Ukiona mtu tu hataki kulipa ujue huyu hataki tu mwenyewe, lakini sasa hivi wasanii wa Singeli
Wazazi wengi sasa hivi wanakuwa hawaamini kabisa katika vipaji, hasa kucheza, kuimba, sijui mpira, sijui nini, acrobatics, lakini wao wanaamini sana katika elimu. Wewe kilichokutoa ni kipaji na sio elimu, si ndio?
Sawa sawa.
Una elimu gani kwanza?
Mimi elimu sina kabisa. Mimi sijasoma.
Haujasoma. Umeona sasa, na wewe unawaambiaje sasa wazazi ambao hawaamini katika kipaji, wao wanaamini katika elimu ndio itamtoa mtu kimaisha? Wewe umetuambia una nyumba, una mapikipiki, una magari, sijui una manini, mention vitu vingi, lakini vyote hujavipata kupitia elimu, umevipata kupitia nini? Kipaji.
Mimi kikubwa na washaurini tu wazazi, kama mtoto ana kipaji asikifiche kipaji chake, mzazi naye msapoti kipaji chake kionekane. Mfano Doto mwenyewe si unamuona mjanja mjanja tu. Yani maisha ndio yako hivyo. Mtu kama ana kipaji, kipaji chake kionekane, na kitu kizuri akijifichi, mtu anapata riziki, maisha yanaenda.
Na sasa kwako unalisisha vipi kile kitu ulichonacho kwa generation nyingine na nyingine na nyingine? Labda una kikundi cha kudansi unawafundisha, ama una watoto wa mjomba, wa shangazi, ama mtaani kwako pale hivyo,
Mimi na timu yani nawafundisha. Na timu nawafundisha kucheza. Na wanawake na wanaume nawafundisha kucheza, na wengine washaondoka. Kuna wanangu wengine wamecheza cheza. Kuna mmoja anaitwa Dula na Saidi wako Sauzi, Abdalla na Hussein wako Denmark.
kwa ajili ya kudansi tu?
Kwa sababu ya kucheza tu wanangu wameondoka.
Na una idea gani ya kuanzisha labda darasa sasa rasmi ambapo Chogo Chuma, labda Chogo Chuma Institute, Chogo Chuma nini, ambapo watu waje kujifunza kupitia kwako?
Darasa ndo nataka, niko na mpango huo nilianzishe kwa sababu mimi mwenyewe nishajisajili tayari. Darasa lipo linakuja muda si mrefu, soon tu namaliza hiyo kazi.
Na wakitaka kukupata kwenye platform zako za Facebook, Instagram na social media zote, wanakupataje kule?
Unaandika Chogo Chuma kila sehemu tu, Chogo Chuma, Chogo Chuma kila sehemu, Chogo Chuma.
Anaitwa Chogo Chuma, anaitwa Temperature Tatino, na imani umejifunza vitu vingi sana vikubwa vizuri kupitia kwake. Sasa Chogo Chuma, una kitu gani sasa cha kuambia fanbase wako kabla tujaenda kufunga kipindi chetu?
Mimi naomba support zenu, support zenu ndio ushindi wangu. Bwana, mimi naomba support zenu, support tu. Kikubwa tu madansa wenzangu na washauri, heshima ndio kila kitu. Heshima ndio kila kitu.
Heshima na nidhamu, kuanzia kwenye mpira, kwenye maisha, kwenye kipaji. Ukiwa na heshima, ukiwa na nidhamu, unafika mbali. Naitwa Temperature Tatino, tunafunga kwa kusema heshima ndo kila kitu. Subscribe, share, like na comment, utakuwa umeitisha kinoma noma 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 noma. Asante sana.